Taarifa ya kitaalamu katika sherehe za uzinduzi wa mradi wa maji safi na salama wa Chumbuni wilaya ya Mjini unaotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Mamlaka ya Maji ambao umetokana na ufadhili wa uchimbaji wa visima kutoka kwa mtawala wa Ras Al Khaimah tarehe ya leo 23 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa za mwaka 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wakimbizi wa Mwenge Kitaifa, Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba pia niwasalimie kwa jina la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika na kukusanyika hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kufahamu uendelezaji wa mradi wa kisima cha maji safi na salama cha Chumbuni kupitia mradi wa uchimbaji visima Zanzibar uliofadhiliwa na mtawala wa Ras Al Khaimah. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa, naomba nianze kwa kuwapongeza sana wananchi wa shehia ya Chumbuni pamoja na shehia zote zilizobahatika kupitiwa na mradi huu wa maji safi na salama uliofadhiliwa na mtawala wa Ras Al Khaimah unaolenga kuondosha kero za wananchi wa Zanzibar zinazowakabili wananchi hao na kwenda sambamba pia na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021, mradi huu wa kisima cha sola cha Chumbuni ni mwendelezo wa mradi wa visima vilivyochimbwa Zanzibar chini ya ufadhili wa mtawala wa Ras Al Khaimah ambao unatokana na ziara ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 wa Zanzibar nchini Ras Al Khaimah aliyoifanya mwezi Novemba mwaka 2011. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kisima hiki ni miongoni mwa visima 150 vilivyofadhiliwa na mtawala wa Ras Al Khaimah vilivyochimbwa maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, pamoja na ujenzi wa matanki 6 ili kuondoshea kero wananchi wa Zanzibar. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, aidha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Maji ilifunga mtambo wa nishati mbadala wa umeme wa jua pamoja na pampu maalum inayotumia nishati ya jua kwa lengo la kupunguza gharama za matumizi ya umeme wa kawaida, yaani ZECO, za uendeshaji na uboreshaji huduma, mtambo ambao ni msaada kutoka kampuni ya Reni ya Dar es Salaam. Katika mpango wa mradi huu, kazi zilizofanywa baada ya kuchimba kisima mpaka kufikia hatua kutoa huduma iliyokusudiwa, yaani kumtua mama ndoo kichwani, ni pamoja na kukisafisha kisima flushing, kukifanyia majaribio ya uzalishaji pumping testing, kujenga uzio wa uhifadhi mtambo wa jua, kuchimba msingi, kununua na kulaza bomba za ukubwa wa inchi 4 zenye urefu wa mita 336, pamoja na kuwaunganisha wananchi kwa kupeleka huduma za maji safi na salama kwa shehia za Chumbuni, Mwembe Makumbi, Mtopepo na Shauri Moyo za Zanzibar. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2021, hadi kukamilika mradi huu kwa eneo la Chumbuni, jumla ya gharama ya shilingi za Kitanzania milioni 348,027,270 zilitumika, ambapo mtawala wa Ras Al Khaimah amechangia shilingi milioni 226 kwa kufanikisha kazi za uchimbaji wa visima viwili, ununuzi wa pampu pamoja na ujenzi wa tangi. Kampuni ya Reni ya Dar es Salaam ilichangia shilingi milioni 49,480,000 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Maji ZAWA ilichangia jumla ya shilingi milioni 50,555,536 shilingi za Kitanzania kwa kufanikisha kazi za kusafisha kisima, yani flushing, kuifanyia majaribio uzalishaji pumping testing, kuchimba msingi, kufunga mabomba ya kusambazia maji mita 336 pamoja na yale ya kuingiza na kutolea maji kwenye tangi na viungio vyake. Na kazi zilizobakia ziligharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 21,991,733, ikiwa ni fedha ambazo zimetumika kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Maji ZAWA kwa kuendeleza kazi zilizobakia baada ya kuwekwa jiwe la msingi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021, jumla ya wakazi takriban 40,859 wa sheria ya Chumbuni, Mwembe Makumbi, Mtopepo na Shauri Moyo wananufaika na mradi huu. Kisima hiki kitazinduliwa leo na wewe mheshimiwa. Kina uwezo wa kuzalisha maji lita 20,000 kwa saa. Kisima hiki kinafanya kazi kwa wastani wa masaa 8 kuanzia kuchomoza kwa jua hadi kuzama kwa jua, na tangi hujaa kwa muda wa wastani wa masaa 6 takriban, kulingana na uwepo wa mwangaza wa jua, ikiwa ndio chanzo kikuu Cha nishati ya kuendesha mtambo huu. Hapo awali kisima hiki kiliunganishwa bomba kutoka kisimani hadi bomba la watumiaji. Kwa sasa kimeunganishwa bomba inayojaza kwenye tangi kwanza, kisha kupeleka kwa wananchi ili huduma ya maji ifike kwa ufanisi zaidi. Vile vile maji ya kwenye tangi hutolewa kwa mgao kutokana na idadi ya ongezeko la watu pamoja na matumizi kuongezeka. Hata hivyo, Mamlaka ya Maji ZAWA baadaye itaunganisha kisima cha pili chengine kujaza tangi ili tuweze kufikisha huduma kwa watu wengi zaidi na ujazo uweze kufikia lita 120,000. Hivyo kwa kutumia visima hivi pamoja na vingine viliopo vitaelekezwa vyote kwenye tangi kwa lengo la kuliwezesha tangi kujaa maji kwa haraka wakati wote na kupelekea huduma kuimarika zaidi kwa walengwa. Aidha, kwa maji yote kupitia kwenye tangi kutarahisisha pia kazi ya kuweka dawa ya kutibu maji kwa urahisi katika kujikinga na maradhi ya maambukizo yanayotokana na matumizi ya maji yasiyokuwa salama. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021, kwa kumalizia, napenda kuchukua fursa hii tena kwa mara nyingine kwa kuwapongeza wananchi wa Chumbuni na jirani zao wote kwa kupata mradi huu na pia kuwaomba sana sana kuongeza michango yao ya hali na mali katika kuutunza mradi huu ili kuweza kuwa endelevu, hususan kulipia ankara zao za maji kwa wakati na pia kuimarisha huduma na kuifanyia iwe endelevu na kuifanyia wananchi wengine zaidi waweze kupata huduma hii ya maji katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mbio za Mwenge, kitendo kinachofuata sasa hapa ni wewe sasa kutuzindulia mradi wetu ambao ulipitiwa na mbio za Mwenge katika mwaka 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba muongoze.
Na hii ndo chamber ambapo ndani yake mna pampu ya 7.5 kW yenye kuzalisha lita 20,000 kwa saa. Maji yanaingia kwenye bomba hii. Hapa ni air valve, hii hapa ni tunasema flow meter ambayo inaonyesha flow ya maji inapokwenda. Then hapa kuna washout kuangalia je, maji yapo kweli au hamna. Then kuna line ambayo tunaonyesha kufungua kupeleka kwenye bomba, alafu kuna non return valve. Kwa hii valve hii na valve hii ni sawa, lakini hii kwa kupeleka kwenye tangi, hii ya kuangalia maji yanatoka au hayatoki. Kwa hiyo
Unaweza kufungua mwenyewe.
Hivi fanya tu.
Tunaloanisha kule.
Bora tu yaone. Kama ni ngumu acha kusaidia. Yes.
Unaweza ukaacha tu hayo yana.
Mwenge! Kiongozi safi!
Safi sana.
Chumbuni safi. Kiongozi wa mbio za Mwenge pamoja na wakimbiza Mwenge wenzako, tupo katika mradi miongoni mwa miradi ya kimkakati ya maji. Kwa maelekezo ambayo tumepewa, tulitakiwa tuzindue mradi mmoja miongoni mwa miradi iliyowahi kupitiwa na mbio za Mwenge. Lengo ni kuangalia kama miradi yenyewe iliyopitiwa na mbio za Mwenge bado inaendelea au imeshakufa. Bahati njema, ndugu mkimbiza Mwenge, mradi wetu wa maji toka umezinduliwa mwaka 2019 unaendelea kufanya kazi na unaendelea kuwahudumia wananchi unaowaona mbele yako kwa ufanisi mkubwa sana. Leo hii umejionea mwenyewe, jiwe la msingi liliwekwa na wakimbiza Mwenge waliopita, lakini leo unauzindua rasmi mradi huu kwa niaba ya wananchi hawa na kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge oye! Karibu ndugu mkimbiza Mwenge, karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Na maswali kidogo, nataka kufahamu ulinzi wa eneo hili ukoje, ambaye anahusika hapa panalindwa au Narudishiwa hiyo geti tu au pana ulinzi wake ukoje?
Hapa pana walinzi ambao wale wako waajiriwa wazawa, wako na JKU wanasaidia
Kwa hiyo wanaingia kwa zamu hapo kuja kulinda.
kwa wakati wa siku wanakuwepo JKU, wakati wa mchana wanakuwa wanashughulika watu wetu.
Okay. Kwa maana hiyo hawa walinzi lazima tuwatafutie mazingira mazuri ya wao kufanya kazi. Sasa kama watu wanalala hapa usiku, sijaona sehemu ya wao at least kujistiri. Kwa nini kisijengwe walau kibanda ambacho, kwa sababu unajua walindi wote wanalinda kwa zamu, wakati mwingine analinda, mwingine anapumzika, kuna jua, kuna mvua. Maana kama mtu usiku analinda hapa alafu mvua ikanyesha ni mtihani. Hebu tupe hilo kidogo
Hilo limo kwenye mpango wetu ambao tunategemea baada ya kuzindua huu mradi tutaweza kutengeneza hicho kibanda. Kwa tayari katika mpango wetu wa kazi tumeshaweka kwa bajeti ya safari hii 2021
kwenye bajeti ya 2021 mpango wa kuwatengenezea.
21 22 21 22.
Okay.
Sasa hivi kuna kisima chetu pale kipo pembeni, pana kibanda ambapo wanapo wanapanda.
Sasa ni mbali sasa, kwa sababu mradi uko hapa wanatakiwa. Na nimelisema hilo la kuwatengenezea mazingira ya wao ya ulinzi, kwa sababu mradi nimeona upo wazi sana. Kama sio kuwatengenezea wao eneo zuri la kuwasaidia wao ulinzi wao uwe imara, basi mradi huu kulikuwa kuna uwezekano wa kuujengea uwe ndani ya kichumba fulani hivi kidogo, inaleta ufanisi, kwa sababu kuwepo hivi wazi
Ungechukua.
Labda kwa maelezo zaidi tu, nafikiri hiki ni kisio cha kwanza pia kuikuta hii ni ambalo tumelichukua, tumelipokea kwamba baada ya muda kwetu kutakuwa kumejengewa, yaani huu mtambo wenyewe utakuwa umo kwenye fence fulani, ukiacha hiyo hilo tayari tumelipokea.
kiko wazi fence. Swala la ulinzi linaweza likakamilika lini kibanda at least tu hata cha kuanzia? Kwa sababu kama wanalinda hapa alafu wanapumzika sehemu nyingine bado ni hatari, kwa sababu hapo mtu yeyote, mimi mwenyewe nikiwa kwa nje hapo naweza na sio watu wote, maji haya yanatusaidia wananchi, lakini sio watu wote ambao ni wema. Unakuta mtu maji anamsaidia yeye mwenyewe, lakini ni akili tu ya mtu anakuja kufanya uhalifu. Kwa hiyo tunatunzaje sasa, au tunawathamini vipi wale walinzi wanaolinda mradi huu?
Mwakilishi wa jimbo atakuja kusaidia kujibu
Au Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unaweza ku
kuorganize. Hivyo ndio vitu vya kijamii vya kusaidiana.
finalize hilo.
Kwenye hili nadhani tutalichukua na tutalifanyia kazi as soon as possible, wala halitachukua muda, na kuahidi hiyo.
Sasa mimi ningependa kujua hiyo as soon as possible yenyewe lini?
Nipe
Mwakilishi wetu.
Mwezi mmoja. Leo tarehe ngapi? Tarehe 23 mwezi wa 5. Ina maana tarehe 23 mwezi wa 6 sijajua nitakuwa niko wapi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikuombe tarehe 23 mwezi wa 6 popote nilipo nipate ripoti kwamba kibanda kipo, na nitatuma mtu aje angalie kwamba iko kibanda kipo.
Ndio. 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 Nimelipokea.
Sawa. Asante.
Mwenge oye!
Oye!
Sasa Mheshimiwa Kiongozi, naomba tuzindulie mradi wetu.
Nitazindua mradi. Sawa.
Mwenge oye!
Oye! Jiwe hili la uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama Chumbuni kinachotumikia umeme wa jua kilichotekelezwa kwa pamoja baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Ras Al Khaimah Marine International Company Limited limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Josephine Paul Mwambashi tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Mwenge oye!
Asante, nakushukuru sana.
International Limited limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Josephine.